Familia tumeikata mitaa kila kona na wameitika tena. Hesabu zetu zimekaa sawa na sasa tunatembea na tambo na zile kebehi za kinazi. Karibu kutangaza nasi kwenye msimu wa Masoko Cup 2024. Kutana na wateja wako wote kwa ukaribu zaidi. Njoo kwenye msimu wa kibabe wa Masoko Cup ujitangaze. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0699068626.
Masoko Cup 2024.
E bana, karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2024. Leo niko Mbagala Kizuiani, au sio? Bana, Mbagala Kizuiani kuna vingi sana. Nimekutana na hii bora nile makande kuliko pilau ya masumango. Mtaalam kabisa huyu. Hapa kuna vitu vingi sana kisayansi, unaona? Kuna dawa za kienyeji. Hii inaitwaje? Sogea, sogea. Inaitwa?
Asali.
Hii ni asali. Mbona kama ina povu?
Hiyo imetengenezwa kwa mazingira ya kutengeneza kidogo majambo hapo. Hapo ndio ishakuwa tayari, hapo tunamsubiri atokee mtu tu tumpe, lakini imetengenezwa kwa kutumia asali.
Sasa anko, hebu niambie, naona kuna vitu hivi, vitu vyetu vya Kiswahili hivi, afu kuna hichi kinaitwaje? Mbona umeweka hela hapa?
Hicho weka hela hapo kwa sababu hapo ukitaka kuingia hapa ndani hapa, unataka kwanza unatoa hela hapa afu kisha ndio unaingia huku ndani. Na hivi vilivyowekwa hapa hivi ni vitendea kazi vya hapa ofisini.
Vitendea kazi.
Ehe. Hivi vina majina mengi.
Okay. Hivi si inaruhusiwa kushika hivi?
Yaani wewe kwa sababu umekutana na mimi mwenyewe mhusika, unaruhusiwa kushika, lakini kama ukija hapa mwenyewe umuoni hivi uruhusiwi kushika kwa sababu hivi na hizo pesa zote zinakaa hapa hapa. Yaani wewe kazi yako hazibii wala hazipungui, hizo zinatakiwa mzigo wako unaweka hapo.
Ziibiwi hizi. Timu yote itawafunga nyinyi.
Kwa kusema kufungwa sidhani, kwa sababu tumejipanga vizuri na kuhusiana na masuala kama haya mimi naamini hatufungwi.
Sayansi.
Hatufungwi kwa sababu hivi vitu si vipo akilini.
Bwana, msimu wa Masoko Cup sasa anakuja kwenye vibe lenyewe. Njoo. He.
Na usongo. Longo na mama Longo longo kibao mama tuna usongo. Longo longo kibao mama tuna usongo na mama Longo longo kibao mama.
Sasa bana, niko
Tuna usongo nao mama.
bana, msimu wa Masoko Cup 2024 kama kawaida, hii chokiona hapa si maigizo bali ni vibe, si ndio? Wewe jamaa wangu njoo huku bana.
Yap.
Hii ni nini?
Bwana, hivi ni vitu ambavyo tunavitumia hivi mwaka jana hivi hatukuwa navyo, ila mwaka huu tumejipanga kuwa navyo.
Vinatumika kwenye nini?
Yaani hivi vinatumika hivi vinatumika kwenye nyingi. Hivi kwenye mababu yangu anatumia na mimi mwenyewe kama nilisisha vitu vyangu hivi kama kawaida. Nabidi hivi kwenye mambo yetu yale. Kama hapo. Ndo maana yake inatumika kwenye kazi hiyo yani.
Sema leo umewaka sana.
Bwana, ndio maana yake ndo nimekuja kitofauti, maana yake ndo maana nakwambia mwaka mpya na mambo mapya, masoko mapya na mambo mapya. Kwa hiyo kazi wanayo mwaka huu.
Bwana, hebu niambie, kuna ile sauti unaitoa kama inakauka hivi ile, unajua ile ni nini? Yanapanda madude ama ni aje?
Bwana, ile inakuwa mapaa madude yamepanda. Ina maana kama hapa sasa hivi hapo unaweza nikasema ni apandishi hapa, ina maana inakuwa kazi nyingine kabisa. Bwana, naomba unisikilize vizuri. Naomba unisikize vizuri.
Nakusikiliza.
Naomba unisikize vizuri.
Yamepanda tayari.
Yamepanda hapo. Bwana, inakwambiaje?
Yanasemaje?
Mwaka huu Kwa tuna hasira nao. Bwana tuna hasira nao. Bwana ulongolongo kibao mama Tuna usongo nao mama
Bana, hebu kwanza mambo vipi?
Mambo fresh.
Hapa inapigwa nini hili?
Hapa hivyo vitu hivyo.
Inaitwa vitu hivyo.
Yeah, vitu vinaongeza nguvu, vinaongeza nguvu.
Mali mwi nini?
Hii bwana, hii tunatia nguvu kwa sababu unajua ule uwanja tunapofika pale uwanjani pale kunakuwa na majambo mengi sana ya ajabu ajabu pale. Si unajua?
Kwa hiyo inaosha hii.
Hii ukifika pale kila kitu kile kinakufa. Yaani wewe ukiweka mpira toka huko, yani popote pale nini? Goli linapita huko. Yaani hamna kushindwa.
Nilikuwa sijui. Kwa hiyo brother, hii na huu moshi ndio unafanya unaamshaga yale.
Ndio maana yake, na ndio maana nakwambia sasa hivi hapa sauti imebadilika sababu ya mambo haya. Mimi nikifanya yangu huwa natafanya kweli kweli, masiala. Ndio maana yake lazima wakae wajue kwa tuko serious swala mwaka huu la Masoko Cup tuko. Ndio maana yake. Nakwambia mwaka huu kazi wanayo. Tumejipanga kabisa, hatutaki masiala. Ile jina la mwaka robo tumelichemka. Babu yangu kanambia tutawafunga leo yote. Na yote tunamtaka, sio yule yoyote yule. Aso yule alitufunga kwenye robo finali yule.
Nani huyo aliofunga?
Huyo alitufunga kwenye robo finali anaitwa Mabibo. Huyu Mabibo kazi anayo jamani.
Kwa unamtaka Mabibo.
Na hasira nao tena Mabibo. Mabibo kazi wanayo. Yaani kazi wanayo kweli kweli, tunawataka sana watu kama hao.
Waambie wale pale wanakuangalia.
Bwana wakae wajue kabisa. Mabibo naomba nyinyi sababu kwa sababu kazi ndio mlifanyia nyinyi. Jamani. Bana kazi wanayo. Kazi wanayo baba. Umesikia mkongwe? Mimi nachokwambia nawaambia kiumakini ujue. Ukae muelewe kwamba hii sasa hivi mwaka huu ndio ingia. Kwa kazi wanayo. Kimasiala. Hatutaki masiala, mwaka robo tumeuchemka. Kwa hiyo mwaka huu kazi wanayo. Mpaka finali tunafika.
Longolongo kidogo.
Longo longo kibao mama Nasila nao mama Longo longo kibao mama
Tuna usongo na wao jamaa.
Jamani mimi nasila nao jamani.
Katibu njoo, katibu njoo bana. Katibu wewe, mbembeleze mali, mbembeleze.
Naam. Basi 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 basi, yatosha.
Yamepanda.
Wewe baba, yatosha, yatosha. Basi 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 basi.
Katibu bana, mwaka jana mlichemka.
Ni kweli, ni kweli.
Mwaka huu vipi?
Mwaka huu tumejipanga. Kwa kweli tumejipanga na tuko vizuri, tuko vizuri. Ile robo limeishia pale pale. Mwaka huu mpaka finali.
Kwa sababu ya hizi sayansi pia.
Hizo inategemea kwa sababu kila mgonjwa tutakwenda na dozi yake. Unaona bwana, kila mgonjwa na dozi yake. Naamini kazi yetu anaijua. Kwa hiyo kila mgonjwa atakapokuja sisi tutatibu kutokana na ugonjwa wake jinsi ulivyo.
Mali wanataka Mabibo.
Mabibo, naomba mtupange mechi ya kwanza. Tuna hasira nao, tuna usongo nao.
Na Mabibo.
Tunaomba mtuweke mechi ya kwanza tukutane nao.
Shekhe, mambo vipi?
Naam. Mambo poa kabisa.
Puliza kidogo bana. Unajua kuile wewe. Mambo vipi?
Bwana mambo poa kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Tukiwa kule walikuita mzee. Wewe ni mzee?
Bwana mimi umri wangu ni mdogo sana ila mzee kutoka na vitendo yake naifanya mimi.
Ali.
Naifanya mimi.
Unafanya wewe?
Wote unaona hapa shughuli yake.
Hebu niambie, bendera nyeusi ile ina maana gani?
Hii bendera nyeusi tunatengeneza msiba kwa timu ya kwanza tutakayokutana naye. Hii bendera nyeusi ndo kazi yake kubwa hii.
Hii ndio kazi yake kubwa.
Kazi yake kubwa, mtu wa kwanza kukutana naye ajiandae. Yaani tunamtengenezea hii bendera ni kama kasha kufariki tayari.
Alafu naona imeandikwa 3 2 1.
Ewa, zote zina mipango. Ukija katika hii bendera nyeupe, yani ndio tunatengeneza sisi wastaarabu tupo weupe kabisa. Kimipaka mpira yani sisi ndio wenyewe. Mwaka na tumbua wale katika robo. Sasa hivi sisi tunasema tucheze robo. Sisi tunataka tusogee mbele zaidi.
Bendera nyekundu.
Hii nyekundu hii ni hatari. Mara nyingi sana damu imefichwa nyekundu, watu wasema jamani wanatosha hao. Hata Sijamaliza bado. Naomba uwafikishie ujumbe. Sisi tunahitaji Mabibo. Vyovyote inavyokuwa ratiba yetu kitupangie, tupangie na Mabibo. Wale ndio wameturudisha nyumbani kwa majonzi makubwa. Mwaka huu tunaomba tukutane nao wale mwanzo, ili baadaye wakasimulia kwa wengine. Mwaka huu hataki robo tena.
Mabibo.
Au robo taki. Tunataka Mabibo mechi ya kwanza, hizo zingine utajua wao kutupangia namna gani.
Basi sikiliza.
Naam.
Temeke Stereo amesema kitu kimoja, kwamba wako tayari kuwalipia nyie kila kitu ili wakutane na nyinyi.
Ndio. Temeke staili si bado watoto wadogo sana. Yaani ukizungumzia masoko wilaya Temeke lazima uanze kuja Mbagala kwanza hapa. Yaani Mbagala market inajulikana Tanzania nzima. Kwa hiyo wale Temeke staili wajifunze kwa wengine, kwetu sisi waje kumalizia tu. Waanze huko baadaye waje kumaliza sisi. Sisi ni watu wadogo sana. Wale kwetu sisi ni watoto wadogo sana. Wajifunze kwa wengine ndio waje kwetu sisi. Sisi tunataka Mabibo. Mabibo sisi ndio tunataka wafikisheni ujumbe, tunataka Mabibo. Ikiwezekana mechi ya kwanza tuje kumaliza nao mapema, ila baadaye wakatengeneze majina kwa watu wengine. Mabibo tunataka watuleteni wa kwanza.
Sema, unasema?
Timu hatujai kujua kwa sababu na kupitia zao la korosho. Sasa sijui Mabibo ni nini hiyo.
Kwa hiyo kwa hiyo nataka kuniambia Mabibo anatengenezea mtungi.
Ikiwezekana tunapofahamu sisi, sasa tunaposikia timu na yenyewe ikiwezekana kabisa kabisa.
Wale walevi wale.
Viazi tu wale, Mabibo toke wapi mwe? Wale watu wa viazi.
Kwa hiyo wale viazi.
Masalo ya viazi. Yaani masalo ya viazi. Viazi kamili hawezi kuuza wale. Ninavyokuambia ndio hivyo hivyo.
Yaani kiazi kamili ya wauzi wale.
Hawezi kuuza wale. Wale wa masalo ya viazi.
Kwa hiyo salamu Mabibo.
Mabibo yanatoka kusini huko. Unataka salamu? Mheshimiwa, nakutuma. Kawaambie Mabibo kama tutapanga nao basi tie timu uwanjani. Na hivyo hivyo bora wasitie timu uwanjani. Kitendo walichofanya mwaka jana ile sio kwamba tumefurahishwa, kimituzi. Na sisi tumeingia katika mazingira haya Kwanza Mabibo tulikataa hili jina. Wameamua kujiicha. Basi wao na sisi
Tuseme mmeshiriki Masoko Cup kwa sababu ya Mabibo.
kwanza nataka tumfunge Mabibo, watekebaki yao sisi kwetu kama tope tu. Tunateremka tu.
Kuna washikaji wanaitwa Kauzu Waasi. Wao wamesema bana, wameingia Masoko Cup hawataki kushinda, hawataki chochote, wanataka kuwatia adabu tu timu zote zinazotoka Temeke.
Wanaitwaje?
Kauzu.
Kauzu?
Kwanza jina lenyewe Kauzu.
Kipindi cha masika. Wataanika.
Au dagaa.
Au dagaa.
Watawaozea.
Umeelewa? Mimi naomba wavue, ikiwezekana warudishe kule kule. Wangoje kipindi cha jua kali. Lakini sisi kama Mbagala Market, sisi ni kipindi chote cha kukanyaga tu. Umeelewa? Kanyaga twende.
Mama njoo bana mama. Mwite bi mkubwa. Mwite bi Mama Samata, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko salama?
Mambo poa.
Nimeona dude ili hatari.
Kila kitu kuanzia njia mpaka uwanjani.
Mama Samata kweli?
Kweli.
Mbona unatutisha?
Sio kuatisha. Yaani naanzia nyumbani huku, njia inasafishwa na huo moshi unavyoona unavyoenda mpaka uwanjani.
Na hiyo wamekukabidhi nini?
Hii ndio tunguli yenyewe hii.
Hii ndio hatari. Mwaka jana mmeishia robo. Mwaka huu
Tunafika finali.
Na nilikuhoji mwaka jana.
Nilioji ndio.
Ukanambia Samata alikuwa anakula na nini na nini. Mwaka huu vipi?
Mwaka huu itabidi tujitahidi. Yaani wote wasafiri tunajitahidi yani mpaka tufike finali.
Mpaka ifike. Sema Mama Samata hili lenyewe hili.
Hili lenyewe hili.
Nakubali. Hatari sana. Oya vijana msije, ngoja niwaambie washikaji, mkija Mbagala wale wanafuata pisi na nini, mnamuona Mama Samata, msimfuate mtoto wa Mama Samata. Bana kiongozi huyu hapa Bwana Doni mwenyewe, mzee wa ukwaji huyu tunamuita. Mali mambo vipi?
Safi. Kwa kweli sisi ndio tuna timu ya mpira. Au wote wanazunguka hivi vikundi vya daku tu. Timu wanaona Mbagala. Kweli.
Vyote nini?
Wote vikundi vya daku tu. Lakini sisi ndio chimbuko la mpira hapa. Nafikiri umemuona Bwana Samata. Hapa juzi KVZ umeona pale kuna vijana wetu, kuna Omar Chibada, kuna Salumu Idrisa. Umeona KVZ pale tuna kijana mwingine yuko Pamba ya Mwanza hapo. Tuna kina Haji Ugando ligi kuu hapo.
Kuna mtoto huko Namungo huko. Amadi Maji Mengi. Kwa hiyo sisi ni timu ya mpira, ni chuo cha mpira. Tuna timu ya vijana, yani tunalea mpira kutoka chini kwenda juu.
Kwa hiyo wale jamaa
Hakuna timu ambayo imeshiriki ambayo ni nzuri kama timu Mbagala Market. Vyote vikundi vinajiunga unga, tunaenda kununua wachezaji huko, sisi tunalea wachezaji.
vikundi vya daku.
Kuna watu na watu wa fia timu kiasi kwamba tukiwaita watu waje kucheza wanakuja tu bila kudai chochote. Sio watu wakanunue watu huko wapi. Sisi tuna timu ya mpira yenyewe.
Sasa mzee wa ukwaju, kuna mkwara ulipigwa bana tukiwa Temeke kule.
Naam.
Watu wakasema bana hawataki milioni 10, hawataki milioni 7, ila wanataka hii Temeke yote iwatie adabu tu, yani iwafunge tu, ndo wanataka heshima.
Mimi nafikiri hao ni maneno tu, lakini hiyo sio timu ya mpira. Kundi vya daku tu.
Kwa milioni 10 inakuja.
Nani mchezaji ligi kuu? Sisi tunacheza kwanza, tunacheza ukashangaa bwana Samata pale mbele, usije ukauliza bwana anayumba yumba pale.
Sio kauliza.
Usije ukashangaa, usije ukauliza. Kwa hiyo sisi mpira, hao wengine wote kelele. Hamna. Hakuna mchezaji ambaye atakumtaja huko timu gani.
Hawana.
Tuna vijana wetu. KVZ, tuna kijana yuko Mba, tuna kijana yuko Namungo, tuna Mbeya City huko. Kwa hiyo yani wale wanne wa ligi kuu tunafanya kupiga, watagombania kwamba tukacheze wapi.
Bana mimi nakushukuru sana chairman. Kuna mwingine yuko Azam.
Sopu.
Ah, sopu katoka hapa.
Mempikia sopu.
Basi kwa kumaliza hii, ngoja jamaa atulize. Alikuwa amepanda sasa na atuliza. Yatulize anko.
Bana poa, na nashukuru Mungu na nimetuliza vizuri.
Amerudi.
Amerudi. Sasa napenda kuambia mabibo, napenda kuambia na wote ambao kwanza kutoa shukrani sana kwa kuja tuangalia tena kwa mara ya pili, maana wengine asinge kwa hivi. Nashukuru sana kumpa shukrani kwa kuweka nguvu na au sababu kwenye michezo, sababu lazima bila kuwa na nguvu ya mama na morali. Kwa hiyo tunashukuru sana Mama Samia Suluhu kwa juhudi anayoionyesha, au sio, na nashukuru sana Channel 10, au sio, kwa kazi mnaoifanya. Tena mnafanya kazi kubwa sana mama, mnaibua watu, maana na sasa hivi katika mwetu tumetoa wengi sana vijana wako ligi kuu sasa hivi, yani tumetoa wengi sana, yani wako wengi hivyo. Kwa sasa hivi mwaka huu hatutoleta tena wale, watakuja wengine zaidi ya wale, au sio bwana? Kwa mwaka huu yani sababu nashukuru sana kwa ajili kwa nani wenu na nafasi mliotupa, yani sababu vijana wanajionyesha na wanaonekana. Nashukuru sana kwa hili, yani nashukuru sana, nashukuru kuanzia sisi uongozi wetu mpaka nani wa juu kabisa. Nashukuru sana Channel 10, nashukuru na Magic FM.
Bana, msimu wa Masoko Cup 2024 wameingia tena Mbagala kama kawaida. Hawa jamaa ni wataalamu, nafikiri muona machanga kidogo hapa Zimepigwa vitu vingi sana. Familia tumeikata mitaa kila kona na wameitika tena. Hesabu zetu zimekaa sawa na sasa tunatembea na tambo na zile kebehi za kinazi. Karibu kutangaza nasi kwenye msimu wa Masoko Cup 2024. Kutana na wateja wako wote kwa ukaribu zaidi. Njoo kwenye msimu wa kibabe wa Masoko Cup ujitangaze. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0699 068626.
Masoko Cup 2024.